Haya,
Sisi Wakristo tunafanya kitu imeandikwa kwa Biblia.
asante.
Nataka unitolee kwa Quran. Inasema Waislamu wameambiwa tairi.
Qur'ani isema Waislamu wafanye nini? Mpe huyo. Qur'ani sura 30, sura 23 21.
Akasema yeye ndiyo njia ya ukweli na uzima. Sasa tukakuuliza utoe andiko uthibitishe katika Qur'an yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Kama hakuna, nyinyi ni waongo.
Haya.
Alafu utanisomea katika Qur'ani 5:35 kwanza.
Hiyo kwanza tafadhali.
Twende mwalimu.
Swali yako ni gani?
Swali yangu ndio hii. Nitolewa kwa mujibu wa Qur'an. Uislamu ni kweli na uzima mwalimu. Kwa hivyo anitolee hivyo.
Hiyo tunataka.
Hiyo tu mwalimu wangu.
Oh. Ustadhi, Uislamu
Kwa hivyo atoe hiyo.
Ni kweli na uzima.
ni ukweli na uzima.
Uzima. Hivyo tu mwalimu.
Oh. Lakini ujue Qur'ani sio vile unataka imeandikwa.
Acha toe. Si vile mimi nataka. Kwa hivyo lazima tutafute ukweli na uzima uko wapi?
Sawa. Ukweli iko sawa, ndugu yangu. Sawa ndugu yangu.
Uzima hakuna.
Ukweli iko na uzima pia iko.
Aya, toa basi mwalimu.
Haya,
Twende.
Haya, tumemaliza.
ustadhi.
Toa basi.
Hebu subiri. Hebu subiri boni.
Andiko mwalimu.
Boni.
Utapewa.
Nataka
Mwalimu iko.
Utapewa.
Kwa hivyo mwalimu atoe.
Haya.
tusionyeshe ubishi.
Aya, toa basi mwalimu.
Tusionyeshe ubishi. Mimi Wakristo.
Kwa nyinyi ni wa?
Hebu shika maiki, shika maiki. Usikimbie, usikimbie. Kwa kuwa nyinyi ni wakina nani?
Wakristo.
Mujibu wa Qur'ani sikuna njia iliyonyooka.
Ngoja kidogo mwalimu.
Hebu peana maiki.
Lazima pia mwalimu, usiogope, usiogope.
Hapa hatuko kubishana. Wewe unataka tubishane. Wewe mimi kuogopa wewe?
Haya basi, kama uogope tuwajiani, sikia. Kabla Qur'ani kuja.
Hadi kisha nikakuonyesha kitu kavuruga.
Mimi ukinijibu tu hivi.
Twende.
Sawa.
Tuingie hapo.
Qur'ani imesema mmekubali.
Aha.
Jasper Wacha. Tumeingia katika kipindi cha Kukuru Kakara, uliza ujibiwe, na mwalimu ambaye anapanda hapa sasa ni Sheikh Idris.
Haya,
Maiki kwako, tumia muda wako mzuri usawazishe.
sijaona dini ya Ukristo.
Kuna aya ambayo wameboronga boronga hapa, pia ingia katika nyanja hizo, safisha kiwanja, watu waelewe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani, kwa sababu Ukristo.
Turudi nyuma sasa. Turudi nyuma kieleweke. Ehe, rudini nyuma. Sasa ndio time ambayo hapo sasa watu walikuwa wanapangoja vizuri.
Alafu wanaume tokeni huko, wanawake ndio mix mix.
Hebu tuweke nafasi vizuri.
Alafu wanawake msimix kwa wanawake, wanaume ai.
Ehe. Tusijichanganye hapo. Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ima ndugu zangu, mada ambayo imesimamishwa leo ni kuziangalia dini kati ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, ni dini gani ya Mungu? Hiyo ndiyo mada. Aliyetoka nje ya mada ametoka, na aliyeingia ndani ya mada ameingia. Lakini sasa ndiyo tunaingia ndani ya mada. Lakini pia mwalimu aliyetangulia hapa alikuja akamaliza kazi, akaja akasema Ukristo sio dini, na haya sio maneno yangu.
Sasa tuhubiri nini?
Kijana amekuja kunimalizia kazi akasema Ukristo sio dini.
Mkutano umeisha,
Na kama sio dini tunajadili nini?
tunajadili nini?
Lakini sisi hatuna shida. Mungu ashasema. Mungu kamaliza kazi katika Qur'ani sura ya pili aya ya 136. Anza 130 Qur'ani. Twende.
Ya 30 Qur'ani, mngetoa aya kama hizo. Islamu inasema 230 Al-Karim inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
230 Qur'ani. Aha.
Nani atajitenga na mila Ibrahimu
Ndiyo. Mungu anakuja kupigilia swali kwamba katika watu ni nani atakuja ajitenge na mila ya Ibrahimu? Kwa nini?
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Akaweka chuki ndani ya moyo wake. Tena chuki hii anaiwekea dini ya Kiislamu.
Islamu
Kwa hiyo kumbe Uislamu ni dini, na wenzetu wanasema Ukristo sio nini.
sio dini.
Tunajadili nini? Mpe mtu wa kwanza kule mwisho.
Mchungaji Mungu anasema, mchungaji anayo.
Peana maiki mwisho, twende. Kaka anakuita nani?
Mimi wananiita Ronald.
Ronald.
Aha.
Asante sana. Mimi nimeanzia kwako, nataka nitambae mpaka hapo mwisho.
Lakini kuna mahali unaharibu hapa. Alisema Kristo ndio dini. Akasema Ukristo sio dini. Lakini akairekebisha akasema Kristo ndio dini.
Twende vizuri.
Sianze kurekebisha.
Twende vizuri. Kwa hiyo Ukristo sio nini?
Dini akakwambia Aha.
Subiri, nataka utangazie watu. Ukristo sio nini?
Na
Ukristo kwa mujibu umeelezwa.
Aha. Toa ufafanuzi.
Sikiza mwalimu, umeambiwa na mwalimu aje Ukristo sio dini.
Aha. Na wewe unasemaje?
Kristo
Asubiri. Hiyo nimeambiwa na mwalimu. Wewe unasemaje?
Nasema Kristo ndio dini.
Aha. Aha. Kristo ndio nini?
Kwisha nimesema hata ulimaliziwa.
Haya, twende vizuri. Basi namaliza sasa.
Swali langu.
Kwa mujibu wa Bwana anasema Ukristo sio dini. Anaungana na mwalimu wa kwanza. Lakini anasema Kristo ndio nini?
Dini.
Andiko
14:6.
14:6, twende tufundishe huyu.
Kristo dini.
Sasa Ukristo sio dini.
Kristo
Dini sasa ni Kristo. Twende baba.
Yaani Yesu ndio dini. Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Sio dini, lakini
Yaani ni kama vile kusema Muhammad ndio dini, Uislamu si dini. Hivi ndio unatuambia.
hebu subiri. Huwa wanaenda kotini hawa. Akifika anaambiwa hapa, dini yako gani? Anasema Mkristo. Ndio anapewa nini? Biblia.
Anapewa Biblia.
Lakini leo anasema hapana.
Hapana.
Kuanzia leo Kristo sio nini?
Sio dini.
Kristo ndio nani?
Yesu ndio dini.
14:6 Yohana.
14:6.
Twende.
He. Hatari.
Huku kaka, watu walikuwa wanangoja hapo. Twende sasa.
Haya, hapa hapa tu.
Aha.
14:6 inasema.
Ndio.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi aha, ndio, mtu ila mpe sasa, lalamika.
Mwalimu, Korani na Biblia zilikubali dini ni jina la Kiarabu.
Aha.
Kiswahili ni
Ah.
unless you katae.
Mimi nakataa.
Hapo. Si mwalimu, walimu wote walikuja hapa.
Usija, mimi ndio nakataa, unasemaje?
Mwalimu.
Yaani mimi najiamini.
Unajiambia.
Mimi ndio nakataa, wewe unasemaje?
Angalia. Mimi wote niende kwa swali langu.
Usihame kwa sababu mimi nimekataa na maana yake.
Hiyo, unajua mimi nilikuwa naongea.
Hebu tuende vizuri. Lugha iliyotumika neno dini, Qur'ani imeitaja kwamba ni njia, kisha kuna tafsiri nyingine.
What? Good. Hapo.
Mpe huyo, mpe maiki nikuonyeshe. Qur'ani sura ya 10, sura ya 11 yake ya 99. Nikuonyeshe maana nyingine ya pili. Wewe unajua maana moja?
Uni anajua maana moja huyu.
Siko na maana tatu leo nakupa zote. Wewe unakwama kwa njia. Ndio maana mnakwama hapo.
Yena.
Twende.
Inasema hivi
11:69. Twende.
11:69.
Maana ya pili hiyo, andika hiyo. Twende.
Haya, maana ya pili unapewa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahim kwa bishara habari njema kuwa atazaa na kujukuu na mengine.
Aha. Asante. Twende.
Wakasema salamu alaikum, amani iwe amani juu yenu.
Wakasema nini? Maana yake, hebu subiri. Neno dini, hasa jina Islam, limetoka katika majina 99 ya Allah. Jina la sita inaitwa Islam. Jina la sita la Allah anaitwa Assalam. Ndio limetoka neno Islam, maana yake mtoaji wa amani. Maana ya pili, ya tatu nakupa Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 136. Twende.
136 inasema
Hiyo maana ya pili. Kama umekoma kwa njia huna bahati, nitakukuta huko. Twende.
semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Teremka. Asante. Twende mbio. Aha. Maliza. Aha. Hiyo. Asante. Kutoka. Teremka.
Hatutafautishi baina yote katika wao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea.
Aha. Wote na sisi. Aha. Mpe maiki. Maana ya tatu.
Wa nahnu lahu muslimun.
Maana ya tatu hiyo nyenyekea. Kwa hiyo ukitaja neno dini, ukikoma kwa njia huna bahati. Neno dini tafsiri yake moja njia, ya pili nyenyekea, ya tatu ni amani. Twende wapi unataka tujadili?
Mimi wacha tuende swali langu.
na uelekevu pia.
Hapo hapo swali langu ni hili.
Haya. Mimi lazima nikutoe point.
Tano, sio pointi.
Yaani nishakuondoa.
Wewe utaongea tu, lakini tulipata dini ni njia tukamaliza. Watu wameelewa.
Hiyo wewe kulingana na elimu yako imeishia kwa njia.
Unajua lazima unajua hiyo ni topic, hata tuseme ni topic ya kwanza. Sasa kama unataka tutafute maana nyingine tutapata.
Ziko maana ngapi nimekuambia?
Lakini kwa sababu ya wakati, wacha niende kwa swali langu.
Twende kwa swali.
5:5 Korani.
5-5, si lazima nikutoe pointi.
Hapa.
Umehama 4:16 umekimbia sasa.
Pita.
Twende 5-5.
Tieni hapa.
Walitia
Yaani wewe ukipita huku sisi tunakupitia huku.
Tieni hapa.
aya 5:5.
Sisi ndio walimu.
5:5 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Japo alikusudia 5-3.
Lakini amepotea.
5.
Twende hivyo hivyo.
Haya, leo mumehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na mumehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, na halali kwenu kuwaoa.
Aha. Asante. Aha. Asante.
Ana
Ndio hiyo.
Si mwalimu, leo nataka niingie Uislamu.
Ndio.
Ukijibu hiyo swali. Sawa, sikiza.
Ngoja kidogo. Tusiweke ahadi. Hebu ngoja. Tusiweke ahadi eti leo ingie Uislamu.
Sikiza.
Ngoja, mimi nataka usije ukaweka ahadi kisha nikakuonyesha kitu ukavuruga.
Mimi ukinijibu tu hivi.
Twende.
Sawa.
Tuingie hapo.
Qurani imesema mmekubaliwa kukula chakula cha wale waliopewa kitabu na mmekubaliwa Waislamu.
Aha. Kabisa. Kitabu.
Unajua wewe unaambia Waislamu, sisi kama Waislamu tumekubaliwa kukula chakula cha waliopewa nini?
Bila shaka kitabu.
Na mmekubaliwa kuoa wanawake waliopewa nini?
Waliopewa kitabu. Uliza.
Swali.
Haya.
Ukiambia Waislamu saa hii, uwaambie Waislamu enda mnaweza oa wanawake waliopewa kitabu. Kwa wale waliopewa kitabu mmekubaliwa kuoa. Ukiwaambia saa hii utawaambia ni akina nani waliopewa kitabu na walipewa na nani?
Waliopewa kitabu unawajua?
Mwalimu, mimi ni swali.
Ili swali, hebu subiri wewe. Subiri.
Ngoja.
Ili ukimbie, hebu subiri.
Mwalimu, mimi ni swali, nimeweka maji chini, swali, usianze kunioji swali naongoza.
Hebu twende vizuri. Hebu uliza swali.
Wacha arudie Korani.
Wewe uliza swali, acha kukimbia.
Mwalimu, Korani imesema
Waliopewa kitabu ni wakina nani?
mimi nimeuliza swali, naongojea jibu.
Umeuliza swali kwamba kuna chakula ambacho ni halali kwa Waislamu.
Na waliopewa kitabu.
Wakipewa na watu gani? Wakina nani hao?
Swali ndio.
Sasa
Mwalimu, usiema hapo, huwezi hapa. Mimi ndio nimeuliza. Korani imesema kuna watu waliopewa kitabu na nyinyi Waislamu mmekubaliwa kwa wanawake wao na mmekubaliwa kula chakula chao.
wakina nani?
Mimi na swali langu, wale waliopewa kitabu ni akina nani?
Mayahudi na Manaswara.
Sikiza, waambie Waislamu saa hii, na walipewa na nani?
Waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manaswara.
Manasara ni akina nani?
Ni Wakristo waliomkufuru Yesu.
Walipewa na nani?
Mpe huyo.
Walipewa na nani? Walipewa na nani?
Mpe Qur'ani. Qur'ani sura ya 5 aya yake 54. Twende. Wewe unauliza makofi mengi.
hata 313 inasema
Hata 313 piga zote sawa.
ni mzuri wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Aha. Ndio. Aha.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu wanaotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Ndio. Aha. Na wamefanyaje? Aha. Mpe.
Ana
Umewasikia hao ahlul kitab? Hebu subiri. Umewasikia waliopewa kitabu?
Mwalimu, hujajibu swali.
Hebu twende vizuri.
Sikiza, niulize swali nirudie.
Usiulize swali. Swali tumekurudishia wewe. Waliopewa kitabu ni watu gani?
Mimi sijibu maswali.
Ukasema hujui. Qur'ani ikaja kusema waliopewa kitabu ni wale ambao wanazisoma nini?
Wale wanasoma haya. Mwalimu, sikiza swali.
Wanazisoma nini? Twende vizuri.
Wewe unajibu vitu Mwalimu,
Usihame. Tulikuuliza wewe ahli kitabu ni wakina nani?
wacha nirudie. Hii Qur'an nasema inatumia jina leo. Wewe nataka uambie Waislamu, achana wale.
Tokeni kwa mlango.
Ukiambia Waislamu saa hii, wale waliopewa kitabu wako saa hii wana exist saa hii ni akina nani na walipewa na
Toeni kwa mlango. Hiyo ni mlango geti ya wenyewe. Kaeni huko bwana.
Hebu subiri.
nani?
Nimekujibu kwamba waliopewa kitabu ni Mayahudi na wakina nani?
Wakristo.
Hebu rudia aya sasa.
Swali sasa, walipewa na nani?
Rudia aya. Alipewa na nani? Mpe. Mpe. Alipewa na nani? Qur'ani sura ya pili yake ya 221. Twende.
21 inasema
Hapo ameelewa sasa, anauliza walipewa na nani? Twende.
221 121.
221. 121.
Anauliza walipewa na nani? Kwa unadhani hakuna jibu?
Twende baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, wale katika ahli alkitabu, yani watu wa kitabu, tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa ili wala kutia lile, au iamini hii Qur'ani.
Aha. Wanarudiwa sasa wale waliopewa kitabu na Mwenyezi Mungu. Aha. Vinne hivyo. Aha. Aha. Mpe. Umewasikia hali kitabu hao?
Nimekubali.
Waliopewa, ngoja sasa kabla ya kukubali. Waliopewa kitabu cha nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kitabu gani?
Torati, Injili, Zaburi.
Aha. Aha.
Na ni
Hebu tumalize. Tumalize aya.
akina nani?
Tumalize aya.
Na ni akina nani? Ambia wenzao ni akina nani?
Tumalize aya. Hebu subiri. Tumalize aya. Wakisoma Qur'ani wanafanyaje?
Si hata sasa tunaisoma.
Wanafanyaje wakishasoma?
Mimi point ni
Tujibu.
Jibu kwanza, wakishasoma Qur'ani.
Hivyo mwalimu wenu leo amesema Wakristo ndio walipewa Injili, Zaburi na Torati, sio?
Wakisoma Qur'ani wanafanyaje?
Si hata saa hii tunaisoma, tunawafunza.
Wakisoma wanafanyaje? Wakisoma wanafanyaje? Mpe huyo 3 ile ile 99 Qur'ani. Usikimbie. Twende 99 Qur'ani.
3 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Yaani mimi hutonitoa hapo. Twende.
Yesu aifundisha njia ya Mungu kwanza.
Aha, maliza hiyo.
Hawajui hilo.
Twende.
Inasema hivyo, inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Aha. No. Wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, hebu mpe sasa.
Halali.
Umesikia vitu hivyo? Kumbe kuna watu waliopewa nini?
Mwalimu, mimi kwanza ulimaliza kitabu, yani ulimaliza swali.
Asante sana.
Kwa nini nasema hakuna ulikubali Wakristo walipewa kitabu?
Takbir! Peana maiki sasa. Mimi nilikubali, peana maiki. Haya, mpe.
Ulikubali Wakristo walipewa kitabu.
Mpe mzee, mpe mzee.
Injili, Torati na Zaburi.
Aya, mpatie mzee.
Kwa kuanzia leo.
Ampe. Kijana anasema mimi ulinimalizia kitambo, kwa hiyo usimalize bando Kristo.
Kwa sababu hao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata,
Aha. Wakifanyaje? Aha. Mpe. Kwa sababu Wakristo wafanye nini?
Pole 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 pole. Hawa Wakristo walipewa nini ndio wajue haki ya Uislamu wafuate? Walipewa nini?
Hebu peana maiki.
Umejibu, haina shida.
Peana maiki, peana maiki.
Umesarenda.
Kuna kitu unakimbia.
Umekubali.
Mungu anasema kwa sababu Wakristo hawajui nini?
Tulia kidogo.
Hawajui nini?
Baada ya kufanyaje?
Hebu mpe maiki.
Hawa Wakristo kuna kitu walipewa.
Nataka mhadhara kubishana. Peana maiki.
Walipewa nini?
Haya, mpe bodi.
Okay.
Mpe bodi aulize.
hawaijui haki, wanasilimu.
Wakijua haki wanafanyaje? Hii haki ni gani? 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Hey. Takbir! Haki mkijua mnaifuata. Bodi, shika maiki. Wacha kujifanya una Google.
Maswali ni mingi.
Haya, maswali meunga mwingi.
Kuna ule
Maswali mengi.
Twende kwa swali.
anataka
Haya, tunaenda kwa swali.
Aha.
Tumekuta hapa kuna dini mbili na lazima tuangalie ile dini ambayo itatufikisha wapi?
deni ama dini.
Wapi?
Peponi, sawa?
Asante.
Kwa hivyo ningependa nitoe andiko moja alafu wewe unirekebishe.
Bodyguard.
Haya.
14:6 Yohana, mwalimu wangu.
14:6 Yohana.
Twende.
Hata sikuifanyia upasuaji umeingia sasa.
14:6 Ma Yohana, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu
Twende ndio. Yohana ya kweli na mtu
Kimbia huko.
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila mpe boni.
Halali.
Haya.
Sikiza, ningependa ufundishe utaratibu. Ningependa utoe katika mjibu wa Qur'an andiko tu iseme tu hivi: Uislamu
Ehe. Moja. Ndio. Ehe.
Kijana.
ni dini ya
Ehe.
Oi.
ukweli na uzima.
Ehe. Aha.
Kweli na uzima.
Na uzima.
Kwa hivyo msomaji atoe andiko, twende.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Mpe maiki. Hiyo hiyo 6 Yohana tuifanyie upasuaji, nirudi kwa swali lako. Twende.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana, wewe mwenyewe hujaielewa. Twende sasa nikutie chuoni.
Wote tumpasie upasuaji, atafanyia upasuaji.
Tukutie chuoni katika hilo andiko. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Ndio. Mtu ila, hebu subiri. Andiko hilo lililolitoa unataka Qur'ani nayo itamke hivyo. Lakini pia cha kusikitisha, andiko hilo wewe hulijui. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Tokeni kwa njia wewe. Niwaambie mkae huko. Unasimama kwa njia.
Andiko hili ni moja, limetumia maneno 6 kwa mara moja. Na kama wewe ni msomi, kwanza ungeshughulikia maana ya maneno haya. Yesu anatamka neno ndimi mara moja, kisha anarudia neno mimi mara mbili katika andiko moja. Kisha Yesu anasema njia, anaitamka mara mbili. Kisha anatamka kweli mara moja, kisha na neno uzima. Nisikilize, kwa mujibu wa andiko hilo ungejiuliza kwanza, Yesu anaposema ndimi ana maana gani? Anaposema kweli ana maana gani? Anaposema uzima ana maana gani? Na hii njia anayofundisha ni gani? Kitabu cha Marko 12:14, tukutie chuoni, twende 12:14 Marko.
Wacha utoe chuoni wewe. Hawa nadhani ati Yesu akiwa njia ni kama hii hapa.
Wewe kisha mimi nakuonyesha njia nyingine ambayo wewe huna.
Sio njia hii hapa.
Twende.
Inasema hivi.
Aha.
Inasema 12:14.
14 Marko.
Aya, inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, wajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujai Hujali cheo cha mtu,
Walimuita Yesu mwalimu. Asante. Wewe Yesu hujali cheo cha mtu, kwa nini?
kwa maana utazami sura za watu.
Wewe Yesu hutizami sura za watu, kwa nini?
Lakini
Aha, ndio.
katika kweli,
Katika kweli, subiri, inarudiwa neno kweli. Hii elimu wewe huna. Nitafute nikukalishe chini, nikufundishe andiko. Subiri, inarudiwa neno kweli, lakini katika kweli unafanyaje?
lakini katika kweli, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Aha. Nini? Aha. Yesu amefundisha njia.
Sikia, sikia.
Subiri, subiri, nimekupa maiki.
Sikia mimi nishatoa andiko
Hebu subiri kwanza, twendeni mkutano wa heshima. Mimi nimetoa andiko, nimekupa maiki na hujui kwa nini nimekupa maiki.
kabisa. Naam.
Hebu vumilia upate faida kwa nini nimekupa maiki.
Twende.
Yesu anasema katika kweli anaifundisha njia ya nani?
Naam. Ngoja, nani anasema? Ni nani? Kwa hii maandiko nani anasema?
Hebu mpe tena, mpe kama nikubishana mimi namba 1.
Lazima no, sikia mwalimu.
Hebu mpe tena maiki.
Lazima ngoja. Lazima tuangalie nani mzungumzaji.
Aya, mpe tumjue ni nani.
Twende.
Aya, mpe. Rudia andiko 12:14 Marko. Yaani mpaka ikatae Biblia leo.
12
Twende.
12:14 inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli.
14 Marko. Aha. Asante.
Ngoja kwanza, mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura za watu.
Wala. Aha. Ndio. Asante.
Lakini katika kweli
Katika kweli ambayo imetoka katika 14:6 Yohana.
waifundisha njia ya Mungu,
Ndio. Mpe. Kumbe Yesu, hebu subiri bana.
Ngoja mwalimu. Hii maandiko sikia, hii maandiko si kama vile unasoma pale msikiti. Sikia. Haya ni maandiko umetoa. Sawa? Haya ni maandiko ambayo umetoa. Na kwa sababu umetoa haya maandiko, kitu ya kwanza uelewi. Kwa nini? Nikakuuliza, nani anayezungumza? Ni Yesu anazungumza ama ni nani anayezungumza? Kwa hivyo kitu ya kwanza ningependa ufundishe hao watu kama vile umetoa kitabu cha Marko. Nani anafundisha njia ya Mungu?
Nani?
Sikia, ngoja.
Hebu subiri, umeuliza swali ukimbie.
Ngoja sikia. Nani anayefundisha?
Nafundisha
Ngoja. Nani anayefundisha njia ya Mungu? Na huyu sikia, na huyu anaye ngoja.
ni Yesu. Najibu mimi.
Ngoja kidogo nimalize.
Anayefundisha wewe.
Na huyu anayefundisha, nani wanamwambia anafundisha?
Kwa hivyo
Nani? Ngoja, lazima ujibu. Nani anasema? Nani anasema wewe unafundisha?
hebu sikia maswali hayo. Sikia maswali ya Kristo.
Kwa hivyo mimi nimekuuliza swali.
Ameuliza swali, nani anafundisha njia ya Mungu?
Nani anasema?
Si
Sikia, nani anasema anafundisha njia ya Mungu?
Yesu anafundisha njia ya Mungu.
Ngoja, nani anasema?
Hebu mpe huyo.
Semaje hapo? Lazima tuangalie.
Hebu haya, peana maiki.
Twende.
Wamechoka hao. Yaani andiko linasema katika kweli waifundisha njia ya nani? Ya Mungu.
njia ya Mungu.
Maana Yesu anafundisha njia ya Mungu. Kijana anakataa, anasema hapana. Kwanza tumchunguze. Huyu anasema anafundisha njia ya Mungu ni nani? Sasa njia ya Mungu kwa mujibu wa Biblia haijatajwa. Mpe.
Anawe.
Mimi nakuuliza swali.
Kabla ya kuniuliza, subiri.
Ngoja, sikia mwalimu. Mimi nimekuuliza.
Mimi nimekupa maiki.
Umetoa andiko lakini hujaeleza.
Nimesema hivi.
Nani nimekuuliza nani alikuwa anasema wewe Yesu unafundisha njia ya Mungu?
Nimesema hivi. Hiyo ni ubishi.
Nani?
Nasema hiyo ni ubishi.
Mimi nikatoa andiko katika mjibu wa Biblia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na nikakuuliza swali zuri katika mjibu wa Qur'an. Utoa andiko inasema Uislamu ni kweli na uzima. Kweli na uzima. Toa andiko.
Hebu shika, mpe maiki.
Kama wewe ni mwalimu mkweli, twende.
Mpe. Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 125.
Twende. Na ifanyie upasuaji saa hii, twende.
Hiyo ndio tutakufanyia kazi. Wewe unanitega mimi. Qur'ani 6:126. Hiyo njia haijatajwa.
126.
Sasa msikilize mwenye njia anasema nini. Twende.
Ndiye anasema na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Hebu mpe sasa. Kuna njia iliyonyooka hapo, si ni kweli?
Ngoja.
Hebu subiri na kuhoji kwa mujibu wa Qur'ani.
Kia ngoja mwalimu.
Kwa mujibu wa Qur'ani si kuna njia iliyonyooka?
Ngoja kidogo mwalimu.
Hebu peana mic.
Lazima pia mwalimu, usiogope.
Hapa hatuko kubishana. Wewe unataka tubishane. Wewe mimi nikuogope wewe?
Haya basi, kama uogope tuhojiane, sikia. Kabla Qur'ani ikuje, Yesu alikuwa ameshakuja akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na Mtume Muhammad akaja. Ndipo nikakuuliza ili tujue ile njia ya ukweli na uzima ni gani. Nikakuuliza kwa maandiko hii ya Qur'ani yote, unipatie haya moja tu, ama tu uandike na kalamu. Useme tu Uislamu ni kweli na uzima, tutaelewa.
Haya.
Na kama hakuna haya, useme hakuna.
Hebu mpe mic huyo.
Kwa sababu wengine wako na nini? Wako na dini.
Haya, mpe sasa.
Na hiyo dini yao ni kweli ama ni uzima?
Peana mic. Huyu anataka andiko alilolikuta kwa Biblia.
Twende.
Hebu peana kwanza mic.
Sikukuta. Nimefundishwa hapo mwalimu.
Peana mic. Andiko alilolikuta kwa Biblia, Qur'ani.
Ije iseme vile vile kama ilivyosema nini Biblia. Kwa taarifa yako mimi nakupa kwamba manabii wote wa Mungu walikuwa ni njia. Narudia tena, manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni njia. Kwa hiyo ukimtaja Bwana Mtume Muhammadi pia ni njia, lakini sisi hatusemi Muhammadi ni dini. Qur'an sura ya 36 aya yake ya pili. Twende. Wewe unataja njia na kuonyesha vitu ambavyo huna. Manabii wote walikuwa na silsila moja ya kufundisha mfumo mmoja kwa Mungu. Hasa Muhammad ni njia, Yesu ni njia ya kwenda wapi? Kwa Mungu. Twende.
36 ili inasema hivi.
Mbili Qur'ani. Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Aha.
Na hapa kwa Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri,
Na hapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri, twende.
kuwa hakika wewe ni miongoni mwa mitume
Wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni miongoni mwa mitume, twende.
wa Mwenyezi Mungu na uko juu ya njia iliyonyooka.
Aha. Na uko juu ya njia iliyonyooka, kwa sababu manabii wote walikuja na mfumo mmoja wa kufundisha njia. Sasa kwa mujibu wenu, Yesu ni njia, na tumeona katika kitabu cha Marko 12:14 kwamba huyu Yesu anaifundisha njia ya Mungu. Tunawarudishia swali, hii njia ya Mungu anayefundisha Yesu, hii njia inaitwaje? Mpe.
Haya, sikia mwalimu, na usikize vizuri. Hapa ni mafundisho. Umetoa Qur'an vizuri. Na ndiposa tunauliza hivi, hata kama mitume yote walikuja wakawa ni njia, nikakuuliza hata kama Mtume Muhammad alikuja, basi toa Mtume Muhammad alikuja akawa njia ya kweli na uzima. Hiyo sio mwalimu, kwa sababu hapa hivi tunazungumzia vitu mbili, Ukristo na Uislamu. Kwa hivyo sikia mwalimu, kama wewe ni mwalimu kweli, ningependa fanya hivi, utoe Uislamu ni kweli ama Muhammad kapitia njia kweli ambayo ni dini kweli na uzima.
Wewe tukate hebu subiri. Mimi nataka tukate mazungumzo Boni, tukate mazungumzo. Twende vizuri.
Twende.
Boni, mimi dini yangu gani?
Naam. Wewe Muislamu mwalimu?
Mimi ni Muislamu.
Naam.
Na wewe ni?
Mimi ni Mkristo.
Uko na andiko Kristo ni dini?
Mimi si
Uko nayo? Tumalize hii shida. Uko na andiko Kristo dini?
nimeshakupatia andiko. Nimeshakupatia andiko ya kuwa njia ni dini. Kwa hivyo sikia, kwa hivyo dini ni njia na hiyo njia ni ya Kristo.
Hebu mpe sasa. Twende vizuri.
Sikia, na huyo Kristo ni kweli na uzima. Sikia, wewe ni Muislamu sawa, lakini hakuna kweli.
Hebu mpe. Mimi ni Muislamu. Sasa mimi
Sikia, unafundisha nini dini ambayo ni Uislamu, lakini hakuna ukweli na hakuna uzima.
5:3 Qur'ani. Mpe 5:3 Qur'ani, tumalize fitina. Hakuna kuzunguka. 5:3 Qur'ani.
Huyu amefilisika.
Yaani ututhibitishie, usikimbie. 5:3 Qur'ani.
5:5 inasema leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
5:3. Aha. Asante. Nini? Mpe. Mungu anasema ametupendelea, subiri. Ametupendelea sisi nini?
Si umesoma mwalimu?
Sema tu.
Sikia, sikia mwalimu.
Sema, usikatae kusema, sema.
Unajua kuna kitu moja ambayo hatuelewani mimi.
Kabla ya kuelewana.
Sikia, mwalimu.
Kidogo mwalimu wangu. Mwalimu wangu kidogo tafadhali. Boni.
Naam.
Hapa tumekuja kufundishana.
Ndiposa tunafundishwa vizuri mwalimu.
Kidogo kwanza. Kidogo kwanza tafadhali.
Twende mwalimu.
Swali yako ni gani?
Swali yangu ndio hii. Nitolewa kwa mujibu wa Qur'an. Uislamu ni kweli na uzima mwalimu. Kwa hivyo endelee hivyo.
Haya ndio nataka.
Hiyo tu mwalimu wangu.
Oh. Ustadhi.
Kwa hivyo atoe hiyo.
Uislamu ni ukweli
Ni kweli na uzima.
Uzima.
na uzima.
Hivyo tu mwalimu.
Oh. Lakini ujue Qur'ani sio vile unataka imeandikwa.
Acha tu. Si vile mimi nataka. Kwa hivyo lazima tutafute ukweli na uzima uko wapi?
Sawa? Ukweli iko, sawa ndugu yangu. Sawa ndugu yangu.
Uzima hakuna.
Ukweli iko na uzima pia iko.
Aya, toa basi mwalimu.
Haya,
Twende.
Haya, tumemaliza.
ustadhi.
Toa basi.
Hebu subiri Boni.
Andiko mwalimu.
Boni, nataka
Utapewa.
Lakini iko.
Utapewa.
Kwa hivyo mwalimu atoe.
Haya.
tusionyeshe ubishi.
Aya, toa basi mwalimu.
Tusionyeshe ubishi. Mimi nimesema dini yangu ni Muislamu.
Ndio
Na nimetoa katika Qur'ani kwamba Mungu ametupendelea sisi nini?
Uislamu
Sasa ili tumalize ubishi, wapi Ukristo dini ya Mungu? Mpe.
anayo.
Umejibu ya kwanza. Ya kwanza umejibu mwalimu. Yangu umejibu. Fanya hivi, jibu yangu. Kama unajibu yangu, yako sitajibu. Sawa? Kama hujibu yangu, hakuna
Takbir! Chukua maiki sasa. Ananimalizia bado. Qur'ani sura ya 43 aya 68. Twende.
Fuki na inasema hivi, 43
Yaani wewe ulikuwa nakutega uingie 68 Qur'ani. Twende baba.
43 68.
Yaani sisi anasema hiyo mimi sina. Hiyo sina jibu. Kasema Boni hiyo hana jibu. Na sio wewe, hata wale ambao wanavaa kola nyeupe, jibu hapo hamna. Twende dada.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anatuita sasa, anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
kuna siku inakuja sisi hatutokuwa na hofu wala hatutahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo bila hesabu.
Aha. Ndio. Aha. Mungu anatuambia sisi Waislamu tuingie peponi na wake zetu, tutafurahishwa humo bila ya hesabu. Nani ako na swali? Haya, kuna ukaka mpe yoyote ule. Naam.
Kwanza mimi nataka kuuliza hivi, kwa sababu kila siku mnatuambia hii ndio dini, ndio dini, ndio dini kila wakati.
Asante.
Na sasa ndugu yangu akauliza katika hiyo aya alisoma katika 14 akakuuliza kwa ufupi kama vile aya ya Biblia inavyosema, Yesu yeye ndiyo njia ya uzima na ukweli. Sasa akakuuliza kwa sababu tunafundishana hapa tuweze kujua njia ya kweli, kwa sababu msikuwe kwa hapa mnadanganya watu, mnadanganya watu. Sasa akakuuliza kwa ufupi, wapi Muhammad akasema yeye ndiyo njia ya ukweli na uzima. Sasa tukakuuliza utoe andiko uthibitishe katika Qur'an yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Kama hakuna, nyinyi ni waongo.
Aya.
Alafu utanisomea katika Qur'ani 5:35. Kwanza ujibu hiyo, na kama hakuna jibu useme hakuna jibu.
Tano
Sasa kwa sababu mwezi kuwa mnasema hii ndio dini, ndio dini, na ni dini ambayo inaleta
mpatie. Mpe maiki, simesema. Haya. Maiki.
Umeuliza swali, wache
farakana.
Haya, mpe.
ajibu.
Peana maiki. Jamani, narudia tena kusema maneno yaliyoko kwa Biblia hayawezi kuwa sawa na maneno yaliyoko kwa Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Qur'ani haiwezi teremka mpaka kuwepo na kitu inaitwa sababu nuzul. Sasa unataka Qur'ani iandike 4:16 kitabu cha Yohana, hiyo hamna. Bali Uislamu unabaki ndio dini ya kweli, na Waislamu wanaahidiwa kuingia peponi wakifanya matendo mazuri. Mpe mwingine. Haiwezi kufanya Uislamu uende vile unataka. Kaka, swali lako.
Mtapatiwa waite kwanza. Kidirisi, patia huyo kwanza, aliuliza, alikuja kitambo.
Haya, hebu mpele kaka naye arambe kidogo.
Utauliza tu.
Leo mambo ni dini hapa. Ndio.
Swali yangu ilikuja kitambo, lakini haiko kwa mada, ilikuwa pale tukiongelea nini mliingililia mkasema maana ya Biblia na Quran.
Aha.
Nilikuwa nauliza swali. Swali ya kwanza, Waislamu mnatahiri ndio ama hapana?
Tunatahiri.
Wakristo pia sisi tunatahiri, si ndio? Nataka kuambia huu anisome Genesis Kutoka 17:13.
Haya, msomee. Anasema mambo ya kutahiri.
Ngapi? Mwanzo Genesis 17:13.
Hebu ukitafuta mpe maiki kwanza.
Haya.
Mpe maiki. Anasoma tu, anatafuta, mimi nakuhoji kidogo. Anatafuta, mimi nakuhoji. Mpe tu. Chukua maiki na kuhoji akitafuta. Haya, soma kama umeipata. Sasa kama Waislamu wanatahiri, Wakristo mnatahiri, shida iko wapi? Unataka iweje? Haya, uliza.
Inasema mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Na mwanaume mwenye gomvi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Tuendelee.
Hapo hapo.
Imetosha, asema mpe.
Haya.
Haya kakangu, sema maneno.
Ndio hii swali yangu.
Haya.
Sisi Wakristo tunafanya kitu imeandikwa kwa Biblia.
Asante.
Nataka unitolee kwa Quran. Inasema Waislamu wameambiwa tahiri.
Qur'ani isema Waislamu wafanye nini? Mpe huyo. Qur'ani sura 30, sura 23, 21, 23 Qur'ani. Twende.
21.
Wanataka Qur'ani iseme vile wanataka. Qur'ani sura ya 23 aya 20.
Hata Noble Qurani najibu tu 21 23, lakini sijui kwa hasa ni kwa wapi.
Aya, msomee.
Aulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki,
Aha. Asante. Yote anayotaka kuyafanya Mwenyezi Mungu ni haki. Twende.
lakini wao viumbe wataulizwa.
Aha. Hebu subiri. Kwa mujibu wa aya hiyo, anauliza huyu, Waislamu mnatahiri? Tukasema tunatahiri. Na Wakristo mnafanyaje? Mnatahiri. Sasa huyu anasema Wanachokifata wao wamekiona kwa nini? Kwa Biblia. Mpe sasa. Huyo anaambiwa tahiri hapo nani?
Nani? Sisi Wakristo.
Anaambiwa anatahiri kwa jina kwa mujibu wa Biblia nani?
Wakristo wenye wanafuata
Anaambiwa tahiri kwa mujibu wa Biblia nani?
ni Wakristo.
Anaambiwa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Ehe. Sasa anaambiwa ni nani?
Sawa. Ni Wakristo sasa.
Ni Ibrahimu kupitia nini?
Biblia.
Mpe sasa huyo 22:79, 22:78 Qur'ani. Huyo ni Ibrahimu anaambiwa, msikie sasa. Twende.
Na Ibrahimu hakuwa Mkristo.
Usimtolee hiyo.
Haya.
Sura 22 aya yake 78. Twende.
Wanasema ati wanatahiriwa kwa sababu ni Wakristo.
Ibrahimu ndio anaambiwa.
Hii amri sio Wakristo.
Sasa msikilize Mungu anasemaje juu ya Ibrahimu. Twende.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mungu anasema ametuchagua tuwe umma ulio bora. Twende.
wala kuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Mpe sasa.
Ala.
Hii dini ni mila ya baba yetu nani kwa mujibu wa Biblia?
Ati?
Kwa mujibu wa Qur'ani. Hii dini ni mila ya nani?
Sijasikia kwanza.
Aba mpe wewe, huyu anakuchanganya, mpe arudie.
Arudia.
Mpe arudie, twende.
Inasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala
Aha. Juu yetu mambo mazito.
hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Rudia tena.
Na nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha. Aha. Mpe sasa.
Ala.
Ni mila ya nani?
Sikia, nimekuuliza swali moja, uniambie penye Quran inasema, na mimi ukaniambia ni Ibrahimu aliambiwa. Nikuonyeshe penye Yesu aliambiwa tairi.
Hebu subiri bana, twende vizuri.
Nipe Luka, ngojea, nipe Luka 2:21.
Aya, umepewa hiyo. Kabla hiyo, hebu subiri.
Umesema ni Ibrahimu, tulia.
Kuna kitu unakimbia hapo kakaangu.
Gani nakimbia gani?
Mimi nataka tusiyote ubishi.
Asa.
Wakati umetoa andiko la Genesis, Ibrahimu ndio anaambiwa afanyeje?
Ameambiwa, si ndio?
Asubiri, afanyeje?
Atairi.
Asante. Na mimi nikatoa Qur'ani kwamba hii dini ya Uislamu ni mila ya nani?
Ya Ibrahimu umesema hivyo.
Kwa hiyo subiri, asubiri hapo hapo.
Sasa
Usinipoe point. Kama Ibrahimu ni Muislamu na sisi Waislamu tunafanyaje? Maliza swali.
Tulia, hakuna penye nimekuuliza, acha kutoroka.
Kama Ibrahimu ni Muislamu, mimi nitoroke nini?
Nimekuuliza vizuri. Kwanza hiyo ulitoroka kitambo. Nilikuuliza vizuri, unionyeshe penye Qur'an imesema. Ukatoroka, ukasema ati Ibrahimu alikuwa Muislamu, si ndio? Ndio hii nakuuliza ingine.
Usiongeze ingine.
Sikuulizi swali.
Si umesema nimetoroka. Subiri.
Nakuambia hiyo umetoroka.
Si umesema nimetoroka.
Ndio hii nakwambia.
Si umesema nimetoroka. Nasema hivi.
Ndio hii hiyo
Wewe unatuuliza hivi, sisi Waislamu tunatahiriwa. Tumeuliza hivyo.
si umesema ni ya Ibrahimu.
Hebu subiri.
Acha nikuonyeshe.
Wewe unataka ubishi, mimi sitaki ubishi. Ni hivi, umetuuliza sisi Waislamu, nyinyi Waislamu mnatahiri? Mimi nimekujibu nimesema tunatahiri. Na nyinyi Wakristo mkasema tunatahiri. Ukatoa andiko wewe katika kitabu cha Kutoka. Subiri.
Sema
Ibrahimu anaambiwa afanyeje?
Atairi
Kumbe anayeambiwa tahiri ni nani?
ni Ibrahimu.
Na mimi nikatoa Qur'ani, Uislamu ni mila ya nani?
Ya Ibrahimu.
Kwa hiyo Ibrahimu akitahiri na sisi Waislamu shida iko wapi?
Sasa
Unataka ushahidi gani tena hapo?
acha nikwambie.
Auliza lingine.
Ibrahimu si umesema ni Muislamu. Mbona hakuandikiwa kwa Quran, aliandikiwa kwa Biblia tairi.
Kwa hiyo
Na hiyo umeshindwa kunionyesha. Unaona wewe unajinyonga wewe mwenyewe. Swali ndio hii. Ndio hii.
haya. Saidianeni hapo.
Acha tuangalie imani ya Ibrahimu.
Imani ya Ibrahimu iangalie.
Haya, Galatia 3:28.
3:28 na mita 3:13 hapo hapo Galatia.
3:28.
Tuatie chuoni. Twende.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Asante. Aha. Ndio.
Huyu Paulo ana balaa. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Aha. Asante.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Aya, mpe.
Ana
Lalamika.
Ibrahimu ameambiwaje? Kwa kuwa nyinyi ni wa basi.
Wakristo. Hebu shika maiki, shika maiki. Usikimbie, usikimbie. Kwa kuwa nyinyi ni wakina nani?
Wakristo, Mkristo.
Kwa hiyo wewe ni 15:18 wa Korinto wa kwanza. Twende. Hapo tunaenda, twende.
15:18 Wakorinto wa kwanza.
18 wa kwanza, alafu anasema twende 20, utapanda 12. Twende. Anasema sisi ni Wakristo. Nimewasifu sana. Twende.
Aya inasema, na hapo hao nao waliolala katika
Aha. Ndio.
Wamefanyaje?
Wamepotea.
Mpe.
Sasa
Subiri, wewe umetaka wewe wa Kristo. Hebu subiri. Subiri hapo.
ndio hiyo, unasema nini?
Subiri hapo hapo.
Unasema nini?
Adhana.
Haya, ndio hii, ndio nakuuliza.
Wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kesho kujeni mapema.